Hata ukimwota bibi yako aliyekufa usikemee kwanza, wewe sikiliza anakuambia nini. Unaweza kusema, oh, sasa mchungaji natokewa na watu waliokufa. Wewe akikutokea sikiliza bwana. Njia za Mungu sio sawa na njia za wanadamu. Haleluya. Sina uhakika kama umenielewa. Narudia, nataka kumaliza. Cha msingi, Yesu anajifunua kwa kila mtu. Cha msingi, kaa kwenye maombi. Omba, wewe omba tu. Omba. Omba, toa sadaka. Omba, toa sadaka. Amen. Alafu Yesu haji na makanzu hivi. Hapana. Unapokuwa unautafuta uso wa Mungu, take serious. Meditate. Tafakari kila ndoto unayoota. Tafakari kila ushauri unaopewa. Tafakari kila idea, mawazo yanayokujia. Maana Mungu atapita humo humo, atamtumia yoyote kusema na wewe. Na ushindi wako uko katika kufuata maelekezo. Bwana asifiwe. Ukiomba usisubiri upewe hela, sijui subiri unayemwomba anasemaje. Atakachosema fanya. Mariamu, namaliza. Mariamu akamwambia Bwana Yesu, hapa mvinyo umeisha na sherehe bado watu hawajakunywa kamnyweso. Sasa Yesu akamwambia, mama, una nini nami? Wakati wangu bado hujafika. Haleluya. Mariamu akachili. Afu akamwambia, atakachoambia fanyeni. Haleluya. Mariamu alimwamini Mungu na aliamini kwamba ombi lake limepokelewa, ijapokuwa majibu hayatii moyo. Yesu akawaambia, jazeni maji kwenye mabalasi. Wakajaza. Akamwambia, choteni pelekeni kwa mkuu. Wakachota wakapeleka. Jamaa alipopiga hivi, kimnyweso bado hakijajazwa maji. Wangapi wamekunywa mtori kwa mantilia? Wamekunywa mtori kwa mantilia? Sasa ukinenda kwenye saa tano, saa tano hivi unapigwaga maji. Mama ntilie ulioko hapa, haleluya. Ikifika saa 5 wateja wanaongezeka na mtori hautoshi. Hebu pasheni maji kidogo hapo. Ngoma inapigwa maji. Lakini wale walipokunywa wakasema bado ni mtamu kama ile ya kwanza. Haleluya. Mwanamke mmoja akamwendea Yesu. Akawa anamlilia, nafikiri kwa habari ya mtoto wake. Yesu akamwambia, mama, tangu lini chakula cha mbwa akapewa, chakula cha watoto akapewa mbwa? Tafsiri yake nini? Wewe ni kama mbwa tu. Yule mama akasema, Bwana, kama huwezi kunipa hicho chakula cha watoto wako, basi nipe makombo. Haleluya. Akaambiwa, enenda mama, Mungu ametenda sawa sawa na imani yako. Wangapi wamewahi kupiga mtu saundi? Hujanielewa.